Ndugu zangu, jana nilikuwa napitia pitia comment ya kutana na comment ya kijana mmoja wa CCM. Anasema kwamba yeye amemaliza chuo kikuu, anajitambua, hawezi akafuata upuuzi na uongea. Hata chuo kikuu kuna wajinga, ndio maana ikawekwa mitihani. Usipojitambua huwezi kujitambulisha. Itakuwa ngumu kujitambulisha. Na kuwa chuo kikuu sio kuna kufanya wewe uonekane una akili. Wajua nilichokigundua, vijana wa Tanzania badala ya siasa wanahitaji kufundishwa nidhamu na maadili ya kuzungumza na usikivu. Ndio kitu nimegundua natakiwa kufanya kwa sasa. CCM ni kama wanazalisha vijana ambao wanayajua matusi kuliko hoja za msingi na wanajiita wasomi wa chuo kikuu. Kuna vitu viwili ambavyo watu wanavichanganya. Akili ni kile kitu kinachobakia baada ya elimu uliyoipata shuleni kuondolewa. Tukitoa degree yako hiyo kichwani, kinabaki nini? Hicho kitakachobaki ndo akili. Kwenye mazungumzo yangu yote ninayoyaongea hapa huwa situmii elimu. Natumia akili ya kuzaliwa. Ndio maana labda wewe na elimu yako ya chuo kikuu umeshindwa kunielewa. Kwa sababu wewe unatumia elimu, mimi natumia akili, hatuwezi kuwa sawa. Tunachokipigania sisi sio tuletewe hela, narudia tena. Tunapigania mfumo. Hela hata wazazi wetu hawakuwa nazo. Tunapigania mifumo ya kuleta hela. Na mwingine mle akalalamika kwamba wewe ni haki gani unayoitaka sio nini? Sisi tuna amani. Nasema haki gani? Wewe unatangaza amani ukiwa umeshika upanga. Nasikitika sana kuona ni maneno yanatoka kwenye vinywa vya wasomi, lakini nilichokijifunza ni kitu kimoja. Kwanza, Watanzania mna chuki sana sana, na dawa ya chuki sio chuki, dawa ya chuki ni maarifa. Ndio maana nimegundua natakiwa badala ya kuelekeza mambo ya kuhusu siasa, nitaelekeza jinsi ya kuwa na maadili ya mazungumzo. Ndio kitu cha kwanza ambacho Watanzania tiba wanaoitaka vijana wa Kitanzania. Mambo ninayoyaongea nyie mnaweza msiyaelewe leo. Kuna mtu alikuwa anaitwa Shaban Robert. Aliandika vitabu vingi miaka hiyo. Watu walikuwa hawamuelewi. Ni wachache sana walimuelewa katika nyakati zile. Lakini vitabu vya Shaban Robert leo ukiviangalia utayaona maisha tunayoishi leo. Katafute vitabu kama kile kinaitwa Kusadikika. Utayaona mambo ya leo yanayofanyika leo. Kwa hiyo wewe utakapokuja kunielewa ni kwa kuchelewa, na hii ni kwa sababu mnasikiliza papara papara, hamtulizi akili. Lakini nadhani sasa hivi nitaanza kuwapa nondo zinazohusiana na hekima. Jinsi gani kijana mwenye hekima anatakiwa kuishi. Na kuna siku nawaandalia kitu YouTube, kule nitaelezea kwa ukubwa. Kuna watu wameniambia kwa hiyo sasa wewe labda nyie mngefanyaje. Nitakuja kueleza kwa upana kule kwa sababu ya muda mchache uliopo hapa kwenye TikTok. Nitakuja kueleza kwa ukubwa. Jamani, kuwa na hofu na kitu na ukaamua kukifanya ndio ujasiri wenyewe. Niwatakia siku njema. Nadhani hivi karibuni nitaanza mijadala, tutakuwa tunaonana live, kwa hiyo kidogo tutakuwa tuna mijadala mingi ya hoja, lakini uje na hoja, usije na mihemko, tutakushangaa. Mwana, siku njema.